Exclusive.
Sisi ni watu ambao tunaamini sana katika Mungu. Dudu Baya amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye always unatembelea vitu vyako kwenye mstari wa Mwenyezi Mungu. Tumesikia ngoma mpya ni Mitego kwanza, inaitwa Hakuna Mungu.
Ya, nimeisikia. Mimi nimetumiwa na meneja wake kabla, kwa sababu tuna ukaribu, nafanyia kazi zangu ni Free Nation kwenye studio yake, kama Bumbe ilifanyika pale, kuna ngoma kama 3 4 ziko pale. Kwa hiyo nikaicheki ilivyo, nafikiri na ali expect mimi nitaiposti, lakini nikaikaushia kwa sababu amezingua. Sababu mimi bwana, ukitaka tugombane umzingue Mwenyezi Mungu. Ya, umzingue Mwenyezi Mungu, zingua kila kitu, lakini sio. Ndio maana nafanyaga hivi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio maana ya Konki Tatu Master.
Konki, kwenye issue hiyo tukirudi ya Nay wa Mitego.
Kwa hiyo sijaiposti. Baadaye akaposti. Alivyoposti yeye nikakome, nikamwambia mwanangu umechemka sana. Kwa sababu unajua tunapomzungumzia Mungu tujifunze basi, kama huna elimu ya Mungu, nenda basi, kuna mashehe, kuna mapadri, kuna wachungaji wenye wapo wazee walio deep kwenye dini wakuelezee Mungu ni nani na Mungu anatenda kazi kwa namna gani. Mungu sasa hivi mimi naweza nikatoka hapa akanipa ajali, lakini kwa sababu ni mjinga simjui Mungu, nikasema nimerogwa na Madam Rita. Sio, umeelewa vizuri? Nimerogwa na Said Fella. Kumbe kupata ajali ile ni mipango ya nini? Ya Mungu. Kuna vitu anataka kunifundisha kama alivyofanya kwa nani? Kwa Ayubu. Shanela kumpola mali zake zote zikafa, watoto wake wote wakafa na nini, akabaki peke yake. Akasema Ayubu akasema, siwezi kumsaliti Mungu wangu kwa sababu hii roho ni ya kwake na mimi hii roho nimemkabidhi yeye, ila hili mwili ni la udongo. Kwa hiyo katika maisha tunatakiwa roho zetu tumkabidhi Mwenyezi Mungu. Ukimkabidhi Mungu moyo wako Mwenyezi Mungu, huwezi ukaishi maisha feki kama aliyoishi wakina Vanessa Mdee. Huwezi ukaishi maisha feki kama aliyoishi. Kwa hiyo kwa Nay wa Mitego pale kani disappoint, kwa sababu kwanza anazungumza kwamba Mungu kwanza kakosea sana kusema Mungu mbona unawapa mashoga? Kweli Mungu anaweza akampa shoga hela? Mungu anaweza akampa mwizi hela? Duniani hapa tuna njia mbili tu za kujipatia kipato, na ndio maana kuna watu wawili, Mungu na shetani. Kwa hiyo kuna pesa za shetani na za Mwenyezi Mungu. Kwa mfano nyinyi mmetoka asubuhi mnakuja hapa mnakimbizana, sometimes hamjala, mnavaa. Hii ni kazi halali ya nini? Ya Mungu. Ushanielewa vizuri? Lakini mimi leo hii mtu akija, bwana beba madawa kulevya, meza tumboni, peleka sauzi. Kama vijana kibao wanapasukiwa na maunga kwenye matumbo, ile sio pesa ya Mungu, ni ya shetani. Kwa hiyo wewe make choice katika maisha haya. Na ndio maana shetani hana pepo, hana jehanamu, hana mahakama. Mungu ndo ana mahakama ya kuhukumu, ndo na jehanamu na ana pepo. Shetani yani mzurulaji. So wewe unapochagua kuwa mwizi, kuua watu ili upate pesa, ni wewe. Shetani tu anakudanganya na wala hawezi kukusaidia. Lakini mwisho wa siku tunaenda kwenye mahakama ya Mwenyezi Mungu, ndio kuna milango miwili, jehanamu na peponi. Kwa hiyo kakosea sana kusema Mungu uko wapi? Mbona mashoga ndio unawapa pesa sio nini? Angeimba ule wimbo akasema Mungu wangu uko wapi, dunia inachafuka, mashoga yamezidi, yanatembea mpaka yananuka kinyesi. Ushanielewa vizuri?
Kuna mstari anasema Mungu ambaye mnamwabudu nyie si ambaye namwabudu mimi. Unadhani Mungu gani ambaye alikuwa anamzungumzia?
Kwa pale kusema kwamba Mungu mnayemwamini nyinyi si nayemwamini mimi, au mimi nikisema sasa hivi Mungu unayemwamini wewe. Ndio maana kuna miungu wengi. Hata JPM aliposema tuliombee taifa kwa Mungu unayemwamini wewe, kuna watu wanaabudu ng'ombe, ni Mungu wao. Wewe mwenyewe unapoenda kwa mganga unapiga magoti, ule ni Mungu wako. Ushanielewa? Mimi ninapoamua leo niwe nalala makaburini, kuna watu kabisa kwamba mchana wenyewe ni marufuku kutembea, watembea usiku tu giza likiingia. Kuna wengine wao usiku ni kutoka tu wakashinde makaburini, mchana no kutembea. Huyo ni Mungu wake. Kuna wengine Mungu ni jua lake, kila mtu anavyoamini, wengine miti. Shanaelewa bwana. Kwa hiyo miungu wapo wengi, ila Mungu pekee muumba wa mbingu na nchi ndio yule Jehova. Shanaelewa, aliye juu mbinguni, aliyetuletea Mtume Muhammad, akatuletea Yesu Kristo mwana wa Mungu ili kutukomboa na dhambi, ndio huyo. Lakini sasa Nay wa Mitego kusema pale siwezi kumhukumu kwa sababu huenda analikondo lake ndio waga analiabudu. Ushanielewa bwana? Au ni Mungu yule yule.
Tunayemwabudu sote mwenye makanisa kwenye Waislamu na Wakristo. Unaelewa vizuri? Nafikiri hapo. Kwa hiyo napenda hii nyimbo muisikize vizuri, ila alichonikera mimi kusema Mungu kwa nini unawapa wezi, unawapa wachunga. Hata manabii wa uongo wapo, haya makanisa tu yapo, yameshaandikwa manabii wa uongo atatokea. Matapeli ni mengi tu yapo. Ushanielewa bwana? Unapojichanganya na kutapeli kweli. Yapo, hajakosea. Ila tu kusema kwa nini Mungu unawapa mashoga hela hapo tu, sijui unawapa wezi hela hapo tu, ndio kachemka.
Nimemsikia mama yake, lakini
Ya, nimemsikia mama yake, nimeona kwenye Bongo 5 na mama yake ana wasiwasi sana na maisha yake. Na natoka hata kipindi kile alivyofinywa kule Dodoma akaletwa hapa Msobe Msobe akakaa loka hapo. Kwa hiyo mama yake waga hana amani kabisa na maisha ya mwanae. So siwezi kuingilia sana mambo yao kwa sababu wao ndio wamezana. Kwa hiyo tuachie, lakini mama anaonyesha kabisa ana wasiwasi na maisha ya mtoto wake.
Mama aliomba wimbo ufutwe, lakini Nay wa Mitego mpaka sasa hivi wimbo hajaufuta. Ni kwamba amheshimu mama yake au ni nini?
Kwa sababu ile pale ni pesa imetumika kufanya production. Kwa hiyo kama mama yake kaomba ufutwe na yeye hajaufuta, nafikiri ni kuachia wao. Mama na mwana watajua wao wenyewe, na siwezi kusema kama watu wengine wanaposema hiyo ni kiki tu, ni kiki tu. Siwezi, kwa sababu hivi vitu vina huwezi jua la mtu bwana, au sio bwana? Yeah.
this time umekuwa uonekani kabisa kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram. Wakurungu wanasema bwana, baada ya ile siku kuja BASATA ulifinywa na akaunti ukanyang'anywa kabisa akaunti yako ya Instagram. Watu wanataka kwanza kujua ni kweli akaunti ya Instagram tulinyang'anywa na BASATA, ili tutulie kwanza, mambo yakikaa sawa tutapewa.
Sio kweli kwamba Baraza la Sanaa walinyang'anya akaunti yangu au wizara chini ya Mwakyembe kwamba walichukua akaunti yangu. Ni no. Akaunti yangu imechukuliwa na wezi. Imechukuliwa na maadui zangu ambao wapo katika harakati za kumzima msema ukweli. Walinizima nikiwa DUDUBAYA 2005 mpaka 2018, Mwenyezi Mungu akanirudisha na Konki 3 Master. Sasa hivi maadui zangu walikuwa kipindi hicho chote miaka 13 walikuwa wanaambia hata Marekani, Ulaya, wapi, bwana tunamtaka jamaa kwenye show, wanaambia ule jamaa bwana yule kashaisha anauza dagaa Mwanza. Maneno mengi sana walikuwa wanazungumza, promoter akinitaka yule jamaa mkorofi ni mlevi. Wakati mimi Ulaya kote nishachafua sana, ma Sweden, ma Finland, ma wapi, ma Norway nini, shachafua sana. Sina jipya kule, ushanielewa? Hizo show wanazoenda wadogo zangu kupita, kuna sehemu mpaka wanaimba, mimi nishaimba huo ukumbi. Kwa hiyo hao wajinga majizi ambao mimi nawachana ukweli, lakini wanatafuta kunizima kwa sababu walikuwa wanaambia huyu jamaa anauza dagaa Mwanza. Kinachowauma wakiniona kwenye tamasha la Wasafi Festival, alafu wanaona Wasafi Festival napita na upepo, napita na kijiji, ushanielewa vizuri. Sasa unajua kama sasa hivi niseme huyu Mr. Romantic eti yule jamaa kafa, kesho anakuona unatembea dada leo ubuka, si vipi? Kwa hiyo vitu kama hivyo, kwa hiyo wanaumbuka na wanachowishi mpaka sasa hivi nisiwe napata show za Wasafi. Hicho tu ndo anachokipenda. Nawaambia kabisa media leo mjue kwamba wanachotaka. No, sio mara ya kwanza kumchana Said Fella. Nilishawahi kumchana, lakini mkaona hata tulivyokuwa miaka 10 ya Diamond tunaenda Kigoma tulikuwa pamoja tunazungumza kwenye ukweli. Mimi nasimamia ukweli. Mimi huwa naumia sana nikimsingizia mtu uongo, na sio kawaida yangu mtu kumsemea uongo kwa sababu mimi ni mtu wa Mungu. Kwenye ukweli mimi nafanya nini? Nakuchana. Kwa hiyo hata wakati wa ile sakata la Madam Rita si nilisema kabisa yeye ndo aliyetumika, yeye ndo aliyemzima Juma Nature. Sikusema? Si nilisema mbinu zake zote nazijua mpaka kuonga redio za Kiss FM, Radio Free Mwanza, wakina DJ Malis, wakina D7, wakina Kidibwai. Alikuwa anatumia wasipige nyimbo za Juma, ndio maana Juma akazimika kule Kandazio. Najua kila kitu. Na wakati huo Said Fella yuko Bennett na Klaus. Kina Babu Tale wako Bennett na Klaus kabla haijaanzishwa Wasafi Media. Sijui umeelewa point? Yeah. Kwa hiyo mimi nikija mimi nijue sasa hivi ulifanyaga madudu haya hapa, ushanielewa? Mimi nakupitia tu kama upepo.
Konki, tukirudi hapo kwenye issue ya BASATA, tarehe 16 mwezi wa 4 ndio BASATA walitoa tamko kwamba wamekufutia usajili. Kwa ni kama miezi miwili mpaka sasa hivi haujihusishi na kazi za kisanaa. Wewe kwako ni athari gani ambazo umezipata kukaa nje ya game kwa miezi miwili?
Hakuna Hakuna athari yoyote naweza nikasema, kwa sababu kama kurekodi bado naendelea kurekodi na bado nilikuwa na ngoma Free Nation kwa Nay wa Mitego pale, ngoma zipo. Kwa hiyo kurekodi kulikuwa kunaendelea, na kama nikifungiwa nitakuwa nazisikiliza mimi mwenyewe nyumbani kwangu. Kwa hiyo hata kurekodi nitaendelea kurekodi na kuwa nasikiliza mwenyewe nyumbani kwangu. Na pia hata mziki nikiona kwamba hapa nimefungiwa, naweza tu nikatoka tu na passport yangu nikaenda nchi yoyote nikaendelea kufanya nini? Kuimba, kufanya mziki. Hata wewe mtangazaji unaweza ukaishi nchi yoyote, DJ unaweza ukafanya DJ nchi yoyote, mcheza mpira nchi, mcheza ngumi na kila kitu. Kwa hiyo vitu hivyo, lakini siombei nisifanye mziki Tanzania. Naheshimu sana Baraza la Sanaa, na kweli nilikosea. Nilikosea kwa wale matusi, nimeomba msamaha watoto wangu, nimemuomba Mwenyezi Mungu na nimemwahidi haitawahi kuja kutokea nikatukana. Kwa sababu kwanza watu ni haki mimi kusamehewa kwamba nimetukana nisamehewe. Kwa sababu toka nimeanza muziki 97 mlishawahi kusikia nimetukana sehemu yote? Hakuna. Hii ni mara ya kwanza. Kwa hiyo naomba radhi sana kwa kila mtoto na kwa kila mtu yoyote ndani na nje ya Tanzania kwamba nilikosea. Kwa hiyo hakuna madhara ambayo nimeyapata sana.
Sawa.
Yeah.
Sisi ni watu
Be exclusive.